Mnasema namna gani? Kasongo, Kasongo one term. Lakini lazima tupeane sababu ya Kasongo kwenda nyumbani, si ndio? Kwa sababu anasema ati sisi hatuna akili, ati tunasema tu one term na tunasema aende nyumbani. Iko sababu. Kwanza, mnajua yale mauaji ambayo Kasongo amekuwa nayo katika nchi hii tangu ashike hatamu za uongozi. Lakini kutahadharisha, I want to warn Kenya and the international community at large. Mwaka wa 1998, the American embassy was bombed. We lost 212 Kenyans and close to 4,000 lives were maimed. The people who did that were carrying Kenyan passports and Kenyan identity cards. What Ruto is doing today is endangering the lives of not just Kenyans, but the entire international community. And we must call out William Ruto. You cannot endanger the lives of Kenyans and endanger the lives of the rest of the international community. So I'm calling on the international community, those who are represented in Nairobi, to closely monitor what William Ruto is doing, because by issuing passports and Kenyan ID cards to criminals who have been indicted, genocide, wale wanaua Christians kule Sudan, Ruto anataka kuhatarisha maisha yetu sisi hapa Kenya, na ndio sababu anasema ati yeye atashinda uchaguzi, kwa sababu anafikiri hao wakora kutoka Sudan ndio watakuja kumsaidia. Mimi nataka kutahadharisha yeye mwenyewe Ruto, wewe tutakupeleka nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Harambee!
Asante.
Harambee! God bless you.
Thank you. Niko hapa with our brother, kiongozi wetu, Captain Senator Mithika Linturi kutoka pale Meru.
Watu wa heshima, harambee! Hapa ni Bahati, kaunti ya Nakuru. Mnasema nini hapa? Ate mnasema nini? Nimefika hapa kuleta salamu na ujumbe wa ndugu zenu yoyote yale, lakini sisi hatuwezi kuzoea usaliti, hatuwezi kuzoea usaliti. Na kwa vile umesaliti jamii na vile umetusaliti sisi sote, umesaliti Wakenya, umewadanganya utaweka pesa mifukoni, ate SHA itafanya kazi na ifanyi. Sisi tunasema kwa kauli moja, ifikapo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, wewe lazima tukuweke PO Box kwenda Sugoi. Tuko pamoja, tuko pamoja. Harambee! Kasongo aende Sugoi asiende? Ahamie Sugoi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Nataka sasa niwajulishe wabunge. Hawataongea, nitapatia tu mmoja kutoka nje na mmoja kutoka ndani kwa niaba yao. Wengine wataenda kuzungumza mbele. Tuko Na mheshimiwa, ngoja kidogo, tuko na mheshimiwa kutoka Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk, makofi. Tuko na mheshimiwa kutoka Embakasi North, James Gakuya, makofi. Tuko na Senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu, makofi. Tuko mjumbe wa Mukurweini, John Kaguchia, makofi. Tuko mjumbe wa Kigumo, Mheshimiwa Munyoro, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wateto, Geoffrey Wandeto, makofi. Tuko na kutoka Embu Manyatta, Mheshimiwa Mukunji, makofi. Tuko na Kanini Kega kutoka Iyara, makofi. Tuko na Mheshimiwa Mwafrika kutoka Roysambu, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia, makofi. Tuko na Onesmus Ngogoyo kutoka Kajiado, makofi. Tuko na Millicent Omanga kutoka Nairobi, makofi. Tuko na Mheshimiwa Nzambia kutoka Kilome, makofi. Mheshimiwa Mwago kutoka Starehe, makofi. Mheshimiwa Kimilu kutoka Ukambani, Mheshimiwa Susan Kiamba kutoka Makueni na Mheshimiwa Mbui kutoka Kathiani. Tumpatie Seneta Wambua aseme jambo kwa niaba ya wajumbe kutoka Wiper.